Naam, Harmonize pamoja na IRENE UWOYA wameweza kunaswa katika mitandao ya kijamii na inasemekana kwamba Harmonize pamoja na IRENE UWOYA kuna jambo ambalo linaenda kutokea. Sasa kama unavyojua, kuna wengi walisema kwamba Harmonize ni jamaa ambaye kiufupi tu anapenda wanawake wakubwa, au sio? Anapenda wanawake wakubwa na wenye ambao wanamzidi umri. Sasa kutokana na ukiangalia difference ya umri wake yeye pamoja na IRENE UWOYA ni kitu ambacho kimeweza kustaajabisha sana watu, na inasemekana kwamba inawezekana kabisa kwamba Harmonize pamoja na IRENE UWOYA kuna pengine kuna mahusiano ya chini kwa chini ambapo watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini wanachati kwa kiasi hiki, au sio? Na pia tunaona IRENE UWOYA mwenyewe ni kwamba anatafuta umaarufu sasa hivi. Nikisema hivi nadhani mnanielewa kwa sababu gani. Inasemekana kwamba bwana UWOYA bwana baada tu ya KAJALA kuweza kuachana na Harmonize, inasemekana kwamba UWOYA yeye mwenyewe ndiye ambaye anamtaka Harmonize, na ni kitu ambacho kiufupi tu inaonyesha kabisa kwamba IRENE UWOYA hana masiara, kwa maana yake akipata tu chance basi jambo lingine linaweza ikatokea. Sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba IRENE UWOYA sasa hivi pamoja na Harmonize penzi lao pengine wanataka kulibumbulua katika mitandao ya kijamii, na kutokana na jinsi ambavyo comment za hapa na pale, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe sasa hivi Harmonize anajiita kwamba sasa hivi yuko single, lakini sasa kiufupi tu ni kwamba huyu jamaa sio kwamba yuko single, hayuko single hata kidogo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba kuna mwanamke ambaye ana date naye ambaye kiufupi inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize hana masiara, au sio? Na katika jambo la kuwa single Harmonize tunaona ni kama kwa upande wa, au sio, kwa upande wa huyu KAJALA inaonyesha kabisa kwamba ni kama bado anamtamani, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi wameonekana kushangazwa sana na ukaribu uliokuwepo. Kwa hiyo inaonekana pengine labda KAJALA akija kujua itakuwa ni hatari sana, kwa sababu tunaona kwa upande wa Harmonize yeye hataki kabisa mahusiano na mtu, lakini sasa tunaona kwa upande mwingine inaonekana kuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu mji una mambo mengi. Lakini pia tunaona kwa mfano ukiangalia IRENE akisema omba Mungu akupe macho ya ndani, ila shida utapoteza watu wengi sana, God is good. Afu pia Harmonize akasema jeshi, afu IRENE UWOYA akaja akaweka vidole viwili, au sio? So ni kitu ambacho kiufupi tu ni kwamba hii comment inaonyesha, inaashiria kabisa kwamba IRENE UWOYA na Harmonize kuna jambo ambalo pengine lipo nyuma ya pazia ambalo wengine hawafahamu. Dondosha maoni yako kwenye subscribe, share, like na.